Tulipoishia sehemu ya pili ilikuwa detective amedondoka mpaka pale hotelini kwenda kutaka apewe footage za kamera angalie kilichoendelea siku ile. Lakini hao mabidada huku ghetto baada ya kuona huko mtandaoni tayari zina trend kuwa ile maiti imeshafukuliwa, wakajua muda si mrefu ni lazima tu watatimbiwa. Wakaona tuwezi kukaa hapa tukasubiri kukamatwa, kama vipi ni bora tu tujikatae mapema, tuangalie ustaarabu wetu mbele ya safari. Yani wakawa wanajaribu kutoroka waone kama wanaweza wakaenda kokote hata nje ya nchi, wakasovu tu maisha yao kuliko kukaa hapa wakasubiri kesi ije kuwaandama. Sasa mama ambaye amefiwa na mwanaye, yani bi mkubwa mamake Kola, akawa anamwagiza huyu bodyguard wa familia kuwa afanye vyovyote uwezekanavyo, akawatafuta wale mabinti kokote walipo, awarudishe hapa, maana anajua kivyovyote mpaka sasa hivi hao mabinti watakuwa hawapo kabisa. Na tukirudi upande wa pili huku, watu tayari ndo wanaaga mwili, yani wanatoa heshima za mwisho kwa mwamba huyu hapa ambaye tayari ameshaukata. Sasa mama akiwa anaendelea na maombolezo, kuna mwamba akatokea hapa akamgusa mama, akamkumbatia, alafu akamuuliza umefuata nini hapa? Sasa huyu mwamba ni waziri wa hii nchi. Huyu mwamba kumbe ndo baba yake Kola. Yani mama alichepuka kwenye ndoa yake, akawa anapigwa pigwa mshono na waziri na akampata yule mtoto nje ya ndoa yake. Kwa kumbe mama naye alikuwa ni msaliti wa mume wake. Mama akadondoka mpaka kituo cha polisi. Alipofika akakutana na askari mkubwa kabisa, akampa maokoto, yani kibunda pesa, kama vipi awatafute wale mabinti kokote walipo na wasipelekwe gerezani, waletwe kwa mama, yeye anajua hukumu gani ambao wanastahili kuipata. Tayari bodyguard wa familia yuko njiani. Sasa anachokifanya ni kitu kimoja huyu mwamba. Huyu mwamba anamfuatilia sana Kenny, kwa sababu anajua kivyovyote vile Kenny lazima atawasiliana na bibi harusi, maana si ni demu wake. Kwa kokote Kenny anakoelekea mwamba yuko nyuma. Na kweli bwana Kenny alikuwa amewasiliana na bibi harusi alikoenda kujificha, akawa anahitaji kiasi fulani cha pesa mwamba amletee ili kiwasaidie waendelee kutokomea ndani zaidi. Mwamba amefika mpaka hapa asijue chochote kama huko nyuma kuna mtu alikuwa akimfuatilia, na akawa amewapa maokoto na akawaambia kuwa atajitahidi hakikishe namna yoyote ile anawalinda. Baba ile mwamba kuondoka tu kuchukua sekunde mara yule bodyguard wa familia ameshafika hapa. Sasa alikuwa anamfuatilia mwamba na akaona walipo, zikaanza kupigwa humo ndani. Zilipigwa za kutosha, ukimkamata huyu unampiga huyu anakuja mgongoni. Mabidada walijitetea sana kwa huyu mwamba, na huyu mwamba harakati za kupiga ndo kazi zake, aliwaponda hasa hasa, lakini mabidada wakapata nafasi ya kumtoka na wakawa wamempiga na kitu kizito. Mwamba alivyodondoka chini, bidada akamwagia mafuta hata, alafu akapiga kibeleti. Hizi nyumba ni za makuti, ni lazima utawaka. Sasa shoga yake na bibi harusi akachukua bastola mwamba akaiweka kwenye kipochi chake, twende nayo huko mbele itatusaidia, maana maisha yetu yameshakuwa ni ugaigai, watu wanakimbia tu wanatokomea kutoka kwenye haya maeneo. Upande wa pili bwana, kile kibanda kinawaka moto, ni hatari. Mabidada wakafika mpaka hapo, wakauchukua mtumbwi, wakala mtumbwi, wakawa wanaondoka, maana huku walipokuwa wamekuja kujificha ni visiwani, maana isingekuwa rahisi kabisa kupatikana. Sasa yule mwanae naye hajafa, yani mwamba ana roho ngumu kinoma, na yeye yupo kwenye mtumbwi anaenda sambamba na wale akina dada mpaka kitaeleweka. Mabidada wamefika huku nchi kavu, ikabidi wachukue ndinga kama vipi waondoke waende mbali. Sasa hawana pesa kabisa, zile pesa walizoletewa na Kenny zote zimeachwa ndani, zimeungua kule ndani. Wanafanyaje? Huyu dereva wa gari akasema na uwezo wa kuwapeleka, lakini nahitaji mnipe pesa, maana hata passport hawana na pesa hawana. Ikashindikana kuupata ule usafiri. Sasa huyu shoga yake na bibi harusi akamwambia bibi harusi, ngoja nikuoneshe ninavyocheza game, tushachanganyikiwa maisha haya. Akamfuata brother man mmoja hapa, alikuwa anavutavuta shisha huko na watoto kibao. Mwamba alikuwa na ndenga. Bidada akamletea mapenzi mengi, mara kama anamwambia nimekuelewa, hebu njoo tuzungumze huko. Mwamba akaona, hey, mtoto mzuri kama umenielewa, hebu ngoja kwanza. Akamkumbatia demu, anasogea naye kwenye gari yake. Sasa demu alikuwa amemshalia target, mara akaichomoa chuma, alivyoichomoa chuma akaikoki kichwani kwake. Mwamba akapagawa. Bwana we, watu wakatawanyika hapo, akajua muda si mrefu linamwagwa jitu ubongo hapa. Mabidada wakachukua gari wakaigeuza, wakasepa, wanaenda mbele kwa mbele, kurudi nyuma mwiko. Wametembea, wamefika huku mbele bwana, gari imeishiwa mafuta. Wakaona sio kesi, tunalitelekeza hapa alafu tunaendelea mdogo mdogo mpaka kitaeleweka tuko huko mbele ya safari. Sasa tukirudi huku nyumbani, best man anataka na yeye aanze kufanya uchunguzi wake kujua imekuwaje mpaka bibi harusi akamuua mwamba, maana sio rahisi kabisa. Akaja kwa ex wake na Kola na akawa anamuuliza maswali kuhusiana na Kola. Mwamba akagundua kumbe mwanae ni mwamba fulani hivi huwa anapiga sana wanawake, na kuna wanawake wengine mpaka ameshawang'oa macho kwa kuwapiga, na akikung'oa jicho anakulipa pesa uende ukafie mbele na ukae kimya.
Usije ukaongea kitu chochote. Ndivyo mwamba anavyowanyanyasa wanawake. Mabidada wametembea kwa mguu umbali mrefu, mara ikatokea ndinga hapa. Wakaitwa watoto wazuri, karibuni tuondoke. Kwani vipi, mbona mnatembea kwa mguu? Ngoja niwasogeze hapo mbele. Wakajishaua, ila mwisho wa siku wakaingia kwenye chuma. Sasa huyu mwamba aliyewapa lifti hawa hawamjui, ila kwa kuwa wana shida wakitaka kusaidiwa wanajichanganya tu. Mwamba akawaambia, bwana samahani, na sehemu moja napitia dakika 0, tungepitia pale walau hata tupate chakula alafu tutaendelea na safari. Mabidada hawakuwa na iana, wakafika mpaka hapa. Ni sehemu fulani kama hoteli, beach nini. Mabidada wakawa wanapunga upepo. Imefika mpaka jioni bado safari haijaendelea. Mara kikawekwa chakula hapa mezani. Mabidada wanafurahi tu, wakaanza kula msosi. Na bidada akapata simu, akaanza kuwasiliana na bahasha yake, yani bibi harusi akawa anawasiliana na Kenny kumwambia alipo, kama vipi awapelekee msaada wa passport pia kama na maokoto anayo awapelekee, maana wamekwama. Kenny akaianza safari kuelekea wale walipo. Sasa Kenny asijue bodyguard akifeli kuwapata wale mademu, anatafuta ramani ya Kenny ilipo aondoke naye. Na kweli Kenny anavyoondoka, bodyguard naye ameng'ata nyuma na gari yake, anamfuatilia Kenny anakoelekea. Anajua kivyovyote Kenny lazima atajua hawa wanakoelekea ni wapi. Watu wamekula msosi, imefika mida hii, mambo kama ni mengi, muda ni mchache, kama vipi tupumzike hapa tuondoke asubuhi. Mabidada wameingia ndani kulala bwana, kumbe hawamjui huyu mwamba. Mwamba kwenye chakula kumbe aliwatilia sumu. Baada ya kuatilia madawa hawa wakapitiwa na usingizi mkali na wakawa wamelala. Yani huyu mwamba biashara anaoifanya anauza viungo vya binadamu. Kwa hiyo hawa mabidada inatakiwa leo watolewe viungo viende sokoni. Wanaingia kwenye msala mwingine. Mara akaja kwa shogake na bibi harusi. Shogake na bibi harusi zile dawa kama zilikuwa hazijakubali sana mwilini. Yuko macho. He, mwamba akaanza kumtembezea kichapo na kama amemchoma na kidude fulani hivi, kikampelekea binti akakata moto. Muda huu bwana Kenny kwa kuwa alikuwa anaifuatilia ramani hao mademu alipo, akafika mpaka hapa, na alivyofika akapambana na huyu dokta na akawa amemuua, ila bahati mbaya Kenny naye akutoboa, akawa amepigwa vibaya na yeye pia akawa amepoteza maisha. Shogake na bibi harusi ndo wa kwanza kupata fahamu. Alivyopata fahamu akachukua funguo ya gari ya Kenny na akachukua pesa kwenye mfuko wa Kenny, alafu akaja akambeba shoga yake wangu wangu akamtia kwenye gari wakaondoka, maana pale mambo yashakuwa mengi, yani maiti zishaongezeka, wasije wakakutwa tena na huu msala. Mara bodyguard akapigia simu jeshi la polisi na watumia location mnifate huku, maana inaonekana hao mabinti walikoelekea ni huku na kuelekea mimi. Jeshi la polisi likaanza kujiandaa kuelekea huko au mabinti ambako inasadikika ndiko walikoelekea. Sasa yule dogo aliyeletwa huku sober house na kaka yake ili asifanye mambo kuwa mengi, binti anataka atoroke arudi nyumbani. Akamwangalia mlinzi ambaye anakaa na funguo za hapa. Bidada akaenda akamletea mapenzi mengi, mara mate akadondoka, mara akashikwa kunako mwamba akalegea, kumbe dada anataka kuiba funguo. Bidada alivyochukua funguo akamwacha mwamba anajingatangata. Sasa mwamba aje ashtuke kuwa demu amechukua funguo, kaishachelewa. Demu kaishafika mlangoni, kaishalifungua geti, alafu akawafungia ndani na akaondoka na funguo na akawaambia, nawapa dole la kati, pumbavu zenu, mmenipotezea muda, mjui kama kakangu amekufa, natakiwa niende kumzika. Bidada akaanza kusepa kuelekea nyumbani. Sasa Bestman ameshapata ushahidi mwingi kuwa rafiki yake amekuwa akipiga sana wanawake na kuwaonea, na alivyoenda nyumbani kwake akagundua kuna picha nyingi ambazo mwamba alikuwa anawachola wanawake wote ambao amewapa majeraha, na kama amekupa kilema anakuchola na kile kilema alichokupa, yani ndio ilikuwa starehe yake. Akamletea huyo afande na akamwambia hata kama wale mabinti wanahusika, kama namna ambavyo sasa hivi inasadikika wao ndo wanaohusika na mauaji, wale mabinti watakuwa walionewa, kwa sababu mwanangu kumbe alikuwa ni mkatili sana kwa wanawake na alikuwa anawafanyia wanawake vitu vya ajabu. Kuna wanawake wengine mpaka wameng'olewa macho, wapo hapa na wamelipwa hela ili wakae kimya. Kwa kivyovyote vile itakuwa wale mabinti walikuwa wanajiokoa kutoka kwenye msala. Angalia namna gani utamsaidia huyu binti. Huku nyumbani wakiwa wamepoa wanakula mama pamoja na mwanae, mara huyu mtumiaji wa madawa amerudi hapa nyumbani, wanashangaa, toba, umerudije hapa nyumbani? Mama anasema kwa nini hujanijuza kama unarudi nyumbani? Binti akasema hujai kupokea simu zangu wala meseji zangu, ningekujibu vipi? Ulitaka mimi nifie huku nipotelee huko, si ndio? Kaka akainuka akasema nakukamata na kurudisha kule, hauwezi ukatuletea wewe ndo wazimu wako. Ile kutaka kumshika binti akamwambia niache, nikuache nini, hebu amka tuondoke. Binti akamwambia hebu ngoja kwanza, kabla hujanipeleka kule umeshamwambia mama ukweli? Mama, hivi unajua kama siku ya pati mwamba alimlipa mtu pesa ili aje amuue Kola? Unajua kitu kama hicho? Mama ndo anaanza kushtuka, wewe unasema nini? Hey, huo ndo ukweli. Huyu alimlipa mtu ili aje amuue Kola, na sio hilo tu, ana vingi anavyovifanya. Mama akaanza kuwaka, hebu niambiwe nini kinachoendelea? Mwamba akamwakia mama yake akamwambia ndiyo, nilimlipa mtu pesa ili Ili aje amuue Kola. Kwani vipi? Mama, toka umzae Kola, mimi nilionekana takataka na kinyesi mbele yako. Yaani haukuwahi kunithamini hata siku moja, na wakati ule dogo alikuwa dogo, kila kitu ulihakikisha unamkabidhi yeye, mpaka mimi kakake na kuwa chini yake. Ulitaka nifanyeje? Kwa kuwa yeye amekuja kuchukua nafasi zetu kwenye familia, mimi mwenyewe nilitaka niichukue nafasi yake, na ni kweli asingeuawa nao waliomuua, mimi nilikuwa namuua kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyataka haya yote. Mama akawaka akawa mkali, akashika sahani, zinarushwa sahani hapa za kutosha. Mwamba akajichenga akamwacha huyu binti na mama. Binti akaenda kumshika mama yake anampoza. Mama akamwambia, hivi unadhani kama ukinipoza ndio itabadilisha nini? Hii haibadilishi chochote. Wewe ni mtumiaji wa madawa kulevya, ni mtu ambaye hauna faida, hauna thamani kwenye hii familia, na usije ukategemea kama ipo siku hata moja nitakuja kuruhusu mikono yako ikashike kampuni yangu, hata siku moja haitatokea. Binti akaona baridi, sio kesi, maisha yataendelea. Mabidada wamekuja mpaka kwa huyu bibi. Huyu bibi amekuja kuwasaidia na wamepata matibabu, maana walikuwa wamekatwakatwa. Sasa huko baba polisi wanakuja tayari, wana kama wanajua mabinti walipo. Haijachukua sekunde wana wamedakwa, yani tayari hao mabinti wameshadakwa na polisi na mchakato unafanyika wa kuwarudisha mjini. Mama ameshapata taarifa kuwa watuhumiwa wake wamekamatwa. Mama akaamuru polisi wamletee hawa watuhumiwa kunako mapango, yani kuna jengo moja lipo amelijenga mbali sana. Mama ndo anataka alipize kisasi huko. Mama alivyofika hapa akaanza kumwambia kijana wake, anamwambia Femi, hivi ulihisi kuwa sijui upuuzi ambao wewe unaufanya kwenye kampuni yangu? Najua kama umeishika ile kampuni ili uninyooshe, na najua kabisa unataka uiangushe ile kampuni kwa sababu unaamini mimi sikupendi. Mwamba anasema unajua mama, unajua. Mama akamwambia sasa sikiliza nikwambie, unahisi unataka kuisimamia ile kampuni na kuiendea? Mwamba akasema niko tayari kufanya chochote ili niendelee kubaki kuwa na hiyo nafasi. Mama akamwambia sasa sikiliza, una nafasi moja tu ambayo ukiweza itakupa nafasi ya wewe kuendelea kuishikilia ile kampuni. Nataka watu waliomuua mwanangu kikatili na wewe waue kikatili hapa. Mwamba akaona toba, mambo yanakuwa mengi. Mabinti wakafikishwa mpaka hapa wakawekwa chini ya ulinzi. Kama vipi wamwagwe shaba na Mwamba. Akishafanikiwa kufanya hivyo ndo ataendelea kubaki kuwa taita kwenye ile kampuni. Akishindwa hapo ameshindwa mtihani wa mama yake. Mwamba alipagawa kinoma. Mabinti wanamwambia jamaa, utatua vibaya, utatuonea bule. Mwamba alikuwa ananipiga kweli, ananinyanyasa, na hata ile siku alikuwa ananipiga. Mara zote alikuwa akinipiga na kunionea. Hakuna siku ambayo aliacha kunipiga. Kwa siku ile tulifanya tu kujitetea kwa sababu alikuwa anataka kuniua. Ila Femi anajua kabisa hizo tabia mdogo wake anazo, kwa sababu Femi na Kola wanajuana kinoma noma. Mama anawaambia tu nyamazeni, kaeni kimya. Mara hiki kidada kinachotumia madawa kulevya kilivyoona mambo yanakuwa mengi, mara kikaluka kikaichukua bastola, alafu kikamwambia sasa sikilizeni nikwambie. Mama tulia hivyo hivyo. Mama akaleta mdomo, binti kamnyoshia mama yake. Alafu akamwamuru Femi, chukua funguo, wafungua mabinti pingu waondoke. Mabinti ikabidi wafunguliwe pingu waondoke. Binti akabaki kudili na mama yake. Na akamwambia mama, wewe ndio ulioharibu hii familia mpaka huku tulikofika, wewe ndio uliotufikisha huku. Kwanza sikiliza, ngoja niseme kitu ambacho labda wengine hamjui. Hivi unajua kuwa Kola sio mtoto wa baba yetu, na huyu mama ndo anayehusika na kifo cha baba yetu. Mama alikuwa anamchiti baba. Baada ya kumzaa Kola na mwanaume mwingine, baba alipogundua kama mama amemzaa Kola na mwanaume mwingine na Kola si mtoto wake, mama alimuua baba kwa sababu baba alitaka kumletea noma mama. Unahisi kama mimi nilikuwa sijui kitu kama hicho? Sasa Femi hii story kwake ilikuwa ni mpya, alikuwa haijui kabisa. Dogo akamwaga mchele wote kwenye kuku wengi. Mama macho akaanza kumtoka. Dogo akaamuru wao wafunguliwe waondoke, na hao kweli wakafunguliwa wakaondoka. Akabaki yeye na familia yake anapambana nayo hapa. Binti alikuwa ni mbogo kinoma noma. Ama binti wakati wanaondoka mara wakakutana na huyu askari. Huyu askari akawaambia, bwana sikiliza, na taarifa zote za kila kitu kinachoendelea. Nitahakikisha napambana kuhakikisha nawasaidia. Kwamba alikuwa na asili ya ukatili wa kijinsia, kwa hiyo msiwe na shaka. Zikasikika shaba huko, afande si akakimbia kwenda anamkuta huyu dogo kamdondosha Femi, kamdondosha na mkewe, na gani ipo kwenye kichwa cha mama yake. Binti anataka amalize kila kitu, kama anaenda jela baridi, kwa sababu huyu mama anamuona huyu binti kila siku ni mjinga, ni mpuzi, hawezi kufanya chochote. Sasa ngoja akuoneshe nini anaweza akakunyoosha nacho. Na huu ndio ukawa mwisho wa dude letu, yani hii ndiyo mwisho, hakuna episode inayofuata, labda kama watatoa nyingine, lakini mpaka sasa mzigo umeishia hapa. Asante sana kwa wale ambao tulikuwa toka episode ya kwanza mpaka hii episode ya mwisho. Mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. Sasa sijui kama binti alimuua mamake au hakumuua, maana hata wao hawajaonesha. Bye bye.